Somo letu lina kichwa cha ujumbe, mtaji usio pesa. Mtaji usio pesa. Mtaji usio pesa maana yake ni mtaji ambao unaweza ukawa nao bila kutumia pesa. Lakini tuliona pia kwamba mtaji ni kianzio, kinawezekana kikawa cha uchumi au maisha au maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu akakupa kianzio cha maisha au uchumi bila kutegemea pesa. Na lengo la somo hili ni kuondoa mawazo ya kipesa tu ambayo leo yameharibu maisha ya watu, ambao kiasi kwamba bila pesa utu wa mtu haueleweki wala hauthaminiki, wala sio mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa dunia ambao ili ueleweke ni binadamu mwenye heshima lazima uwe na pesa. Huu ni mpango wa kuzimu, wala Mungu hajasema hivyo. Na tuliona maandiko kwa wale waliokuwepo somo la kwanza. Ikiwa unanifuatilia leo na unaniangalia kwa njia ya mtandao au kwa njia ya TV, unaweza kwenda kwenye somo la kwanza ambalo nilifundisha mtaji usio pesa, na uje ufuatilie somo hili la pili, ndipo utanielewa vizuri. Kwa sitarudia kila kitu nilichokisema, lakini kwa wale ambao mmefuatilia somo la kwanza, mmegundua kwamba mapenzi ya Mungu kwenye Biblia ni tupate thamani ya kimaisha mbali na fedha. Na Mungu hajaiweka thamani yetu kwenye pesa kabisa kabisa. Na ikiwa ninyi mnasema ni Wakristo, na ikiwa ninyi mnasema ni watu wa Mungu, na mnataka kuishi kwa kanuni na mifumo ya maisha ya kidunia, basi hamwezi kukutana na baraka za Mungu. Na hivi ndio vilio tulivyonavyo vingi sana makanisani, ya kwamba mimi naabudu sioni baraka, naabudu sioni Mungu akifanyia kitu. Huwezi kubarikiwa kwa kanuni za Mungu. I mean, huwezi kubarikiwa kanisani kama hufuati kanuni za Mungu. Mungu hajaweka thamani, narudia tena kwa nguvu zote, Mungu hajaweka thamani yako kwenye pesa. Na nikupa fact nyingi, fact moja wapo tu nyepesi hadi mtoto mdogo anaweza kuelewa, ni kwamba tangu mwanadamu anaumbwa mwanzo haikuwepo pesa. Kama thamani ya pesa, I mean, kama thamani yako inatokana na pesa, ilitakiwa mwanadamu anapoumbwa iweke pesa. Lakini mwanadamu aliishi bila pesa kabisa. Pesa ikuja kukua introduced baadaye, na mpaka sasa hivi imekamata dunia, kila kitu kimewekwa kwenye fedha. Ili mtoto akuone ni mzazi mzuri, lazima uwe na pesa. Mpaka nikagusia leo, ili mtu akuone mpenzi mzuri, lazima uwe na pesa. Mbaya zaidi, ili uonekane mhubiri mzuri, lazima uwe na pesa. Wala sio mpango wa Mungu. Lakini nikagusia pia nikasema hatuwezi kudeny fact kwamba tunaishi duniani, na kwa mtindo huo kuna vitu havifuata kwa kanuni pia ya dunia, japo hatuongozwi na kanuni ya dunia. Kwa hiyo thamani ya kwetu tuliopewa inatakiwa hiyo thamani iwe juu ya pesa, sio pesa iwe juu yetu.
Yes.
Na nikaongeza nikasema hivi katika somo la kwanza ya kwamba ukiwa na thamani ambayo Mungu ameweka katika vitu vikuu saba, na vinawezekana vikawa zaidi ya saba, lakini thamani yetu imewekwa kwenye vitu vikuu saba, ambao vile vitu saba ukiwa navyo pesa inakutaka wewe, sio wewe unaitaka pesa.
Oh yes.
So hili ndio jambo nataka mfahamu. Na nirudi kidogo Mhubiri sura 10 mstari 19. Maandiko yanasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Karamu ni kama tafrija, karamu ni kama chakula au sherehe. Maandiko yanasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Na niliamua kuanza nao mstari katika mafundisho haya kwa sababu huu ndio mstari umeharibu watu wengi hadi wahubiri. Na watu wengi mnajua hivyo ya kwamba pesa ni jawabu la mambo yote. Lakini si kweli, wala Biblia haikumaanisha hapo hivyo. Nikawafundisheni hivi, najaribu kurudia kwa wale ambao mkwepo. Nikawafundisheni nikawaambieni kwamba Biblia hii ina tafsiri tofauti tofauti. Na ukitaka ujifunze Biblia vizuri, angalia tafsiri nyingi. Lengo la tafsiri sio kupotosha, wala sio tafsiri za mpinga Kristo kama watu wengi wanavyodhani. Tafsiri kazi yake ni kurahisisha lugha, watu waelewe kiwepesi.
Biblia inasema, rudisha andiko. Biblia inasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Ili andiko limeharibu watu wengi mno hadi wa Kristo, kwa kudhani Biblia inasema pesa, kila kitu ni pesa. Pesa ndio jawabu la mambo yote. Tukienda katika tafsiri ya kisasa tunakuta kuna jambo tofauti pale. Tafsiri ya kisasa inasema hivi, yani tafsiri ya lugha nyepesi watu kuelewa. Chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha, divai huchangamsha maisha, na fedha husababisha hayo yote. Hakumaanisha kwamba fedha ni jawabu la kila kitu. Alichokuwa anazungumza ya kwamba fedha husababisha hayo yote. Fedha ndio inanunua chakula kinachokufurahisha, fedha ndio inanunua divai inayokuchangamsha kimaisha. Kwa hiyo simple ilikuwa inamaanisha kwamba fedha inahusika na hayo aliyotaja pale.
Oh yes. Oh yes.
Hakumaanisha kwamba pesa ni ya kila kitu. Wewe mwenyewe unafahamu kabisa kuna mahali hapahitajiki fedha. Unaenda kwa daktari anakuambia maisha haya, anakuambia una asilimia, wanaweza kuambia una asilimia 25 za kuishi. Na wanaanza kukuambia ya kwamba anza kuweka maisha yako vizuri na familia, hakika utakufa. Na tulishakuona kwenye maandiko, alikuwa mwanamke mmoja alikuwa anatoka damu miaka 12. Maandiko yanasema aligharamikiwa vitu vyote alivyokuwa navyo. Neno aligharamikiwa maana yake ilikuwa hatoi yeye tu na ndugu zake. Maandiko yanasema hakuna mtu aliweza kumsaidia pamoja na hela zote. Hakuna anaweza kumsaidia. Kwa hiyo usianze kuweka hiyo ikaklik. Hiyo huo ushetani kwa kukiliki ukadhani pesa ni kila kitu. Mpaka unataka kuangalia kila mtu mwenye pesa ndio mtu muhimu maishani mwako. Sio hivyo, Biblia haikuwa na maana hiyo. Lakini kwenye andiko hilo Biblia ilikuwa inamaanisha kwamba haya aliyoyataja pesa inaweza kuyanunua, lakini haiwezi kununua kila kitu.
Oh yes.
Wapo wenye pesa na amani hawana. So let me tell you. Na tuliangalia jambo la kwanza ambalo sitairudia kabisa, ambalo linazidi pesa. So nataka katika semina hii niwafundisheni kuna vitu 7 ambavyo vinakupa wewe thamani kuliko hela.
Oh yes.
Nataka kabisa hiyo sentence iandike kwa nguvu. Kuna vitu vikuu 7 na vinaweza vikawa zaidi ya 7. Mimi nasema vile vikuu. Kuna vitu vikuu 7 vyenye thamani kuliko pesa. Kuna vitu vikuu 7 vyenye thamani kuliko pesa. Na tuliangalia kitu cha kwanza katika somo lililopita, sitarudia. Leo nitaenda cha pili na kuendelea. Lakini sio hiyo tu, ni kwamba hivi vitu vikuu 7 ukiwa navyo, pesa inakuwa chini yako. Ukivizingatia kama Mungu alivyosema, pesa inakufuata kwa sababu pesa ni ya 8 katika hivyo 7.
Oh yes.
Dunia ambayo imeharibika na thamani ya pesa leo, kila kitu kinathamanishwa kwa pesa. Biblia ninayosoma mimi inaiweka pesa namba 8. Hivi 7 ni muhimu. Kwa mantiki nyingine, somo hili linakufundisha kuna vitu vitafute. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa.
Oh yes.
Somo hili linakufundisha kuna vitu vitafute. Na ndio umeona katika jambo la kwanza tuliangalia katika somo la siku ya kwanza, tuliona kwamba Biblia inasema tulitafuta hilo jambo kuliko pesa. Sasa watu wengi walitoka wamechanganyikiwa humu ndani, na wengi hata kuelewa wanachokifundisha na bado hawanielewi. Lakini nisikilize mpaka mwisho, utagundua Mungu hajawahi kuifagilia hela. Na kama unadhani hela ni kila kitu, ndio maana unaitafuta hata huna. Hata ukilazimisha kuwa nayo itakutafutia msiba, itakutafutia magonjwa, itakutafutia majambazi. Pesa ikukimbia kwa sababu pesa haikufuati wewe. Pesa kuna vitu unavitaka.
Oh yes.
Kwa maana kuitafuta pesa unaweza ukakusanya mpaka ukawa bilionea, lakini ghafla akafaidi mtu mwingine. Kesi inaanza taratibu. Kesi hiyo watu wanafuji vyeti, watu wanafuji nyaraka, wanafuji mpaka wanakunyang'anya viwanja vyako vyote. Ndio ujue pesa haikutaki. Kuna vitu 7 unatakiwa kuwa navyo ili pesa ikutafute.
Oh yes.
Upande huu mtakuwa matajiri sana, nimeona kitu.
I receive it.
Kwa hiyo utajiri wa kwanza, naongea na watu upande huu, hebu amka amka.
Oh yes.
Amka amka, utajiri wa kwanza sio pesa.
Oh yes.
Mshike mwenzako mkono, mwambie kwa nguvu sana, kana kwamba wewe ndio unamhubiri, mwambie utajiri wa kwanza sio pesa.
Oh yes.
Kuna utajiri wa aina 7 ambao unatakiwa kuwa nao Bidii ulionayo kutafuta pesa, kiu ulionayo kutafuta pesa, ihamishie kwenye vitu saba. Ukivipata vitu saba, pesa inakuja yenyewe, maana vina thamani kuliko pesa. Watu wawili waseme amina.
Amen.
Now, kuna jambo la pili. Twende la pili. Twende la pili. La kwanza tushamaliza. Now, jambo la pili au kitu cha pili chenye thamani kuliko pesa ni nini? Namba 2, kipawa. Ay, ay, ay. Hela ingie hapa. Kipawa au karama.
Oh, yes.
Maya kataka pradiazo. Shetani ni muongo na amewadanganya hadi watu wa Mungu wakafikiri hela ni zaidi ya kipawa. No. So pesa sometimes hata yenyewe inamwangalia nani ana karama, nani ana kipawa. Kipawa kina thamani kuliko pesa. Kwa lugha nyingine, kipawa kinatakiwa kitangulie kabla ya pesa.
Oh yes.
Soma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 8:20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotelee mbali. Ay, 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 ay. Nataka Wakristo waokoke wafike kiwango ambacho haubabaishwi na mtu mwenye hela.
Oh yes.
Kama unadhani hela yako ina nguvu kuliko kipawa nilicho nacho, jaribu uje na hela kanisani unilingishie mimi Mtalemwa Dionisi Juma Mgiabuso. Jaribu uone wewe nitakavyokutimua humu ndani. Huwezi kuheshimu kwa sababu una hela. Jaribu kwangu uone, utafanya kwa wachungaji wengine, sio mimi. Why? Kwa sababu kibiblia mimi najua mimi ni mtume kama mtume Petro. Kuna mtu mmoja alikuja kumlingishia Petro hela.
Oh yes.
Petro akamwambia fedha yako na ipotelee mbali. Maana yake fedha yako haifai. Nipe andiko wewe haraka hapo. Lakini mtume Petro akamwambia fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe upotee. Hizi ni tabia za mitume. Don't try it at home level. Lakini Petro akamwambia fedha yako ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Karama. Karama.
Ya Mungu. Hey.
Maana yake karama ya Mungu haipatikani hata kwa hela.
Oh yes.
Swali langu, kipi chenye thamani hapo?
Karama.
Nani alishapokea karama kwa kununua? Nani alishapata kipawa kwa kununua? Kwa nini mnaanzaga kupatafuta hela baada ya kumuomba Mungu awape karama? Mungu akupe kipawa.
I receive.
Mungu akupe karama fulani.
I receive.
So Petro siku moja akasimama, akakutana na mtu ana hela, akamwambia Petro, mimi nataka kununua kipawa cha Roho Mtakatifu. Unajua mpaka namaliza semina hii utaanza hata kama hauna 3,000 unatembea kwa kiburi. Yaani unatembea hivi kwa sababu kuna thamani unayo isiyoonekana.
Aha. Oh yes.
Kuna thamani unayo.
Oh yes.
Kaya basaka pradia.
I receive.
So Biblia inasema huyu alikuwa anaitwa Simoni, akaenda kwa Petro, akakuta Petro anaombea watu wanapokea karama ya Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Akamwambia Petro, njoo hapa, mimi na hela nyingi, naweza nikakupa uniuzie karama. Petro akamwambia karama hii haipatikani kwa fedha,
Oh yes.
wala haipatikani kwa mali yoyote. Kuna kipawa unacho, mtu asikulingishie.
Oh yes. Oh yes.
Kuna kipawa unacho ambacho mwenye hela siku moja atakuhitaji wewe.
Oh yes. Oh yes. I receive it.
Unajua Mungu alipotuumba, alituumba kamili.
Oh yes.
Vile vitu vilivyoko duniani kuna ukamili tulikuja nao huko ndani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Usidharau kitu Mungu alichokupa, kina thamani sana.
Oh yes. Oh yes.
Shika mwenzako mkono, mwambie kwa nguvu, hatukukamilika tulipozaliwa. Tulikamilika kabla kuzaliwa. Pesa tulikuta duniani haiwezi kutukamilisha. Kuna tulichokuja nacho kinatukamilisha bila hiyo fedha.
Ah, ah, ah. Mm.
Ndio maana mtu wa Mungu hata akifukuzwa kazi hamwachi Mungu.
Oh yes.
Hamnisikii?
Oh.
Hamnisikii? Hamnisikii?
Mm.
Usimlilie mtu, usimnyenyekee mtu, usimshike miguu ukatambaa kama nyoka kisa ana pesa, amekununia siku mbili.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kuna kitu unacho akilingani na pesa.
Oh yes. Oh yes.
Watu wengi wangesema ya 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 ya.
Yeah, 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 yeah.
Fika level kama Petro, wanakuwa ya waitiki. Listen, unajua kwa nini naongea hivi? Wengi mnanyanyaswa na watu wenye hela hapa. Niliwapa mifano ya kutosha mimi maisha yangu. Mimi sina haja ya kukupa mifano mingine. Mimi nishakutana na watu ambao wana pesa na nishawatamkia maneno mazito mno, na leo wanaona aibu kwa sababu neno lililotamkia ni kama liliwapa laana hivi. Kwa kutaka niwe chini yao kwa sababu wana hela. Huku nikijiangalia kile nilicho nacho ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya dollars, ni zaidi ya pound, ni zaidi ya yen.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Power.
Na mojawapo ya kitu ambacho kinazidi pesa ni nini? Karama. Sponsor ana nguvu kuliko karama ya Mungu. Ukisema amina na mkono wako ukiwa juu inapendeza. Na ngoja nikushangaze kitu kimoja, kwamba unaweza kuishi ukala na ukaishi kwa kutumia kipawa bila hela, au pesa ikaamua kukitafuta kipawa chako. Mithali 17:8. Kipawa ni kito cha thamani. Umeiona thamani hapo?
Oh yes.
Umenyamaza. Umeiona thamani hapo?
Oh yes.
Kipawa ni kito cha thamani machoni pake alionacho. Yaani unatakiwa uanze kukiona we mwenyewe.
Oh yes.
Problem ni pale ambapo mimi naona una kitu cha thamani afu wewe huoni.
Mm.
Mpaka najiuliza huyu mama analialia kanisani kila siku, haoni alichonacho. Biblia inasema kipawa mtu wa kwanza kukiona ni yeye. Usipo discover. Ndio maana watu kama sasa tunajua ni na nini, wana tunaitwa tuna kiburi. Kwa sababu tayari mimi najua na nini. So Biblia inasema ya kwamba kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Sasa Wakristo wenzangu wana kipawa na hawakioni. Wanaona tu hela ya mtu. Kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye alionacho. Kila kigeukapo ufanikiwa. Kuna shilingi ngapi hapo?
Oh yes.
Kuna shilingi ngapi hapo? Kuna shilingi ngapi hapo? There are people who are gifted hata katika kuongea.
Oh yes.
Wakati wewe unahangaika kupata kazi kwa kuhonga, yeye anaongea maneno sweet anapata kazi.
Oh yes.
Kuna watu hapo wanahangaika, anahonga hadi milioni 8, milioni 10. Kuna jamaa anaongea maneno mawili, anaoa bila mahari. Sorry. Unahitaji kipawa.
Oh yes.
Mwangalie mwenzako, mwambie hey, una karama gani? Una kipawa gani? Pia sema kipawa kikigeuka. Neno kugeuka maana yake kipawa kina move.
Oh yes.
Kipawa, mtu mwenye kipawa. Wait, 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 wait. Karibia namfurahisha mtu hapa.
Oh yes.
Inawezekana mtu akaonekana maskini, kumbe ana kipawa. Miaka inaenda, kumbe ana kipawa.
Oh yes. Oh yes.
Miaka inaenda, anadharaulika, kumbe ana kipawa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Maisha yanaenda, kumbe ana kipawa.
Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema siku akigeuka,
Aha.
pagahasaka prakatayaba peruska bahatayama lesa katayaba.
I receive. I receive. I receive.
Neno kugeuka maana yake kipawa huwa kina right direction.
Oh yes.
Ni kwamba wewe sio masikini, ni kwamba hujapata eneo sahihi.
Oh yes.
Siku Mungu akikwambia geukia hapa,
Aha.
people who laughed at you will come and beg to you.
Oh yes.
So what you need to pray Ni kuombea Mungu direction yangu ni wapi?
Oh yes.
Wamenyamaza, nijaribu tena huko. Biblia inasema kipawa cha mtu kina nini?
Oh yes.
Wamenyamaza. Kina nini? Ni kito cha nini? Cha thamani. Lakini akikufanikishi mpaka kifanyeje? Kigeuke. Neno kugeuka maana yake kuna right direction. Kuna eneo sahihi. Pengine sio Tanzania.
Oh yes.
Pengine kipawa ulicho nacho kinahitaji uwe Canada.
Oh yes.
Pengine kipawa ulicho nacho kinahitaji uwe Nigeria.
Oh yes. Mm. Oh yes.
Pengine kipawa ulicho nacho kinahitaji uwe Mwanza.
Oh yes. Oh yes.
Muombe Mungu akupeleke sehemu ambapo kipawa chako kitakubalika.
Oh yes. Aha. I receive.
Swali langu, kuna kipawa chochote unacho? Pengine unacho kipawa chako ambacho unakuwa mpaka leo hakuna kitu na kera kama kumlilia mtu, kumbembeleza mtu kimaisha kwa sababu ana kitu fulani. Mwambie Mungu, kipawa changu yatakiwa. Na tutaomba maombi mafupi hapa na atafanya kazi.
Oh yes. Oh yes.
Tumeleta ile neno si kwa mapenzi yetu, ni kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Utashangaa kipawa chako, utapata safari ya ghafla.
Aha. I receive.
Kuna mahali utaenda, kipawa chako kitasema ulikuwa unatakiwa kuwa hapa.
Oh yes. I receive. Oh yes.
Ukikaa hiyo eneo, hey, hey!
Oh yes. Hey.
Kipawa chako kina hela kuliko hela.
Aha.
Sijui kama umenielewa. Kina zaidi ya hela.
Oh yes.
Kinasubiri tu kifanyaje? Kigeuka. I pray in the name of Jesus.
Oh yes.
May you go to the right direction.
I receive.
May you succeed there.
I receive.
May you prosper.
I receive.
May you become rich.
I receive.
May you become prosperous.
I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
Kipawa chako kikifanyaje? Kikigeuka.
Geuka.
Masaka prakatayaba.
I receive.
So pesa sio kitu kikubwa. Ila pesa inamtamani hadi mtu mwenye kipawa. Siku ukikaa sehemu ambapo ni pakwako, hata pesa itakutaka. Maana inataka urafiki na wewe. Kumbuka thamani yote ya pesa duniani. Thamani yote ya pesa.
Oh yes.
Pesa inajua, pesa inapigiwa kelele, sio na nyani. Wala nyani hatumii pesa. Wala ng'ombe hatumii pesa. Wala nguruwe hatumii pesa. Ila pesa kelele zote kwa sababu inatumiwa na mtu. Kwa kitu ambacho hamjua sio pesa yenye thamani, ni mtu. Kama pesa na thamani itumiwe na nyani. Huu ndo ujinga ambao na mwanadamu amedanganywa. Anafikiri pesa ndio inampa thamani, wakati pesa ndio inakutafuta wewe ipate thamani. Kama pesa ni ya thamani, inatakiwa iende kwenye mende na iwe ya thamani. Wewe ni wa thamani bila pesa.
Oh yes.
Nataka tu mjue hiyo. Nikipata Kristo wa hivyo hata kwenye kanisa langu lote ili nikapata 100 tu. 100 tu. Ambao wataanza kujielewa wana vitu vya thamani ambavyo havipatikani duniani, walizaliwa navyo.
Oh yes.
Mkono josema, Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
nafahamu kuna karama na kipawa umenipa,
nafahamu kuna karama na kipawa umenipa,
pengine ni zaidi ya kimoja,
pengine ni zaidi ya kimoja,
na leo naishi maisha ya kustruggle,
na leo naishi maisha ya kustruggle, naishi maisha magumu hivi,
naishi maisha magumu hivi, wakati umenipa kitu cha thamani.
wakati umenipa kitu cha thamani.
Ninaomba leo, kama inavyosema katika Mithali, kwamba kipawa hakiwezi kunifanikisha mpaka kigeuke.
Ninaomba leo, kama ninavyosema katika Mithali, kwamba kipawa hakiwezi kunifanikisha mpaka kigeuke.
Ninaomba kigeukie eneo sahihi, mahali sahihi, kwa wakati sahihi.
Ninaomba kigeukie eneo sahihi, mahali sahihi, kwa wakati sahihi.
Kipawa changu kigeuka.
Kipawa changu kigeuka.
Kama kulikuwa na kizuizi cha kuzuia nisigeukie eneo, Mungu, nijikute nimeenda hilo eneo, nimeenda huo upande, nianze kufanikiwa, nianze kufanikiwa bila pesa.
Kama kulikuwa kuna kizuizi cha kuzuia nisigeukie eneo, Mungu, nijikute nimeenda hilo eneo, nimeenda huo upande, nianze kufanikiwa, nianze kufanikiwa bila pesa, hata pesa yenyewe inifuate mimi, sio mimi niifuate.
Hata pesa yenyewe inifuate mimi, sio mimi nifuate.
Wow.
Ikawa hivyo, pokea.
I receive.
Wewe ulioko hapo unanitazama, pokea.
I receive it.
Pokea, pokea, pokea.
I receive.
Pokea, pokea, pokea.
I receive.
Pokea!
I receive it.
Now, namba 3 kwa haraka. Kitu kingine chenye thamani kuliko pesa. Ningetegemea ungeitikia
Mm-hmm.
Neema na kibali. Neema na kibali. Mtu mwenye neema au mwenye kibali, yaani ngoja nikwambie kwa lugha ya mjini, hafi njaa. Anaweza kupata kitu bila kununua.
Oh yes.
Anaweza kupata kitu bila kuomba.
Oh yes.
Anaweza kupata kitu bila kunyenyekea.
Oh yes.
Anaweza kupata kitu bila masharti.
Oh yes.
You need grace. Au nisikie, you need favor.
Oh yes.
Sasa hivi ni vitu ambavyo baada ya kufunga, mtu anafunga siku tatu anaomba hela. Maombi mimi sijui kuyaomba na Mungu alinisaidia tangu naokoka. Si kwa nini nilikuwa mzito kuomba vitu, kumbe kulikuwa na maana. Mimi siombaga hivyo ujinga. Baba yetu hela. Kuna vitu ambavyo unatakiwa viombe. Biblia inasema tukisogelea kiti cha rehema na neema tupate neema. I will show you. Biblia inasema kuna mahitaji yanajibiwa na neema. Not money. I will show you later. Mithali 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Jina gani? Watu wengi hawajui hapa. Jina gani? Neno jina maana yake kwa lugha nyingine title. Ni kitu kinachokutambulisha. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Sema neema kuliko fedha. Hivi vitu huwa mvioni au Biblia zenu zinasemaje? Mimi sijui kuona Mkristo anakuja kwangu, naomba uniombee neema, eti niombee hela. Usirudie. Msirudie kuniambia ujinga ujinga, msirudie. Hivi vitu tunavyoviomba, hivyo vitu tunavyoviomba ni vidogo kwa machoni pa Mungu. Mmevitukuza kwa sababu dunia imevitukuza. It's not the will of God. I'm telling you. That's why mnapishana mapenzi ya Mungu kila siku. Ni mara chache Mkristo apungukiwe neema ya Mungu aje kukuambia naomba uniombee nimepungukiwa neema ya Mungu. Ila atakuambia uniombee kupungukiwa hela. Meaning Wakristo kanisani wanaamini hela kuliko neema, wakati Biblia inasema neema kuliko fedha. Don't you see kwamba matatizo yako yanasababishwa na kwenda kinyume na Bible? It's not even a devil wala sio shetani. Ukitaka kuishi kwa kanuni ya dunia, tunataka tukuelewe. Achana mambo ya Mungu, ishi na kanuni ya dunia. Kanuni ya dunia ni hela. Tukuelewe, chagua. Kama unaingia kanisani kwetu na unatukuta watumishi kama mimi, ni kuombea huku unafuata kanuni ya dunia, endelea kwa kanisani, ongeza idadi, lakini Mungu hawezi kukutendea muujiza mtu kama wewe. So Biblia inasema neema kuliko fedha. Tena inaongeza neema kuliko dhahabu. Hebu mshike mwenzako kumwambie neema kuliko fedha. No, mwambie kwa nguvu, neema kuliko fedha. So kuna neema ambayo kuna neema ambayo inazidi vitu vyote vyenye thamani vilivyo duniani. Fedha, dhahabu. Rudisha andiko tena. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Meaning lile jina linakuja kwa sababu ya nini? Ile jina lako kujulikana, jina ni kujulikana, jina maana yake ni kuwa juu. Biblia inasema lile jina linaitwa na nini? Na neema. So actually unaweza kujulikana without money. Unaweza ogopwa without money. When you appear somewhere because of the grace, watu wanatetemeka, hata wenyewe hawajui kwa wanatetemeka.
Oh yes. Oh yes.
Unaweza kwenda sehemu watu wakuita saa, mheshimiwa, una chochote. Kwa nini thamani yenu inaisha? Shetani akitaka kuwapiga walokole anawaambia angalia bank balance. Mkristo leo anafurahi si kwa sababu ya Kristo, ni kwa sababu ya bank balance. Huo ni ubatili ambao Biblia haijasema. Ujasiri wako sio bank balance. Ujasiri wako ni neema. Na ndio Biblia inasema katika maandiko mengine, mtu akiangalia asipungukiwe neema ya Mungu. Biblia inasema usipungukiwe neema ya Mungu. Watu wengi mnakadhana usipungukiwe pesa, wakati Biblia inasema usipungukiwe neema ya Mungu. Tofauti na maisha unayoishi. Unaishi kanisani kwa kanuni ya dunia. Biblia inasema muangalie, tena Biblia inasema muangaliane, mtu asipungukie neema ya Mungu. Biblia inasema neema ya Mungu ikipunguka, shina la uchungu linachipuka. Kwa nini Biblia tunasumbuliwa na matatizo mengi, tunasumbuliwa na vitu vingi, tunasumbuliwa kukosa amani? Biblia inasema neema imepungua. So neema inaweza kupungua na neema inaweza kuongezeka.
Wakati watu wanakazana kutafuta pesa, kuna watu wanakiwa wanatafuta neema. Biblia inasema mkiangalia. Tena Biblia inasema mkiangaliana. Biblia inasema tuchungane. Leo hii tunaangaliana, nani ana shilingi ngapi? Nani ana shilingi ngapi? Nani ana shilingi ngapi? Biblia haija kutuambia kitu kama hicho. Hiyo ni kanuni ya dunia. Hiyo ni kanuni iko duniani. Yes, lakini sio Mungu. Biblia inasema muangaliane. Wakristo muangaliane, yoyote asipungukiwe neema. Niwekee andiko. Mkiangalia mtu asipungukie neema ya Mungu. Hebu angalia. Mkiangalia sana mtu, yani mnaangaliana. Wakristo hicho ndio kitu cha kuangalia. Sio kwanza kumdharau Mkristo kwa sababu ana kazi. Unamdharau mwenzako kwa sababu ana hela. Unamdharau mwenzako kwa sababu ana cheo. Huu ni ujinga huu. Huu ni ujinga mpaka mnabaguana. Kuna makundi ya wenye hela kanisani na wasio na hela. Ujinga huu. Biblia inasema kuna kitu ambacho natakiwa mkiangaliane, muangaliane. Mkiangaliana, mkiangalia sana, mtu asipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Na watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Unajisi wote unatokana na kukosa neema, not money. Unapoenda kununua simu kama ya huyu mtumishi hapa, kuna kitu wanakupa, wanakupa manual book yake. Huwezi kuoperate Tecno au Samsung kwa kutumia manual book ya nini? Ya iPhone. Mfumo wake ulivyotengenezwa haviendani. Operation yake haifanani. Wakristo wengi, Mungu ametupa manual book ambayo ni Biblia. Unataka kuishi maisha kwa kutumia manual book ya dunia, haviendi.
Oh yes.
Mungu ameambia mnataka maisha haya, maisha aliyetupa ni Mungu, lakini tunaishi kwa kanuni ya dunia. Na narudia kwa nguvu zote, pesa ni kanuni ya dunia. Akasema mkiwa ninyi wa Kristo, muangaliane, mtu asipungukie neema ya Mungu. Neno kuipungukia maana yake ni kuwa mbali, ni kuji-withdraw kwenye grace. Umeipungukia neema. So actually neema iko nyingi, ila wewe ndo unaipungukia. Rudisha andiko bwana. Biblia inasema mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Grace. Na ngoja nikushangaze zaidi. Nenda Waebrania 4:16 ndio utashangaa. Nenda Waebrania 4:16 uone. Uone nguvu ya neema tuliyopewa. Watu wanajua tu neema ya kuokolewa. Neema ina kazi nyingi. Na angalia, basi tukikaribia kiti cha neema. Pia kile neema kwa nguvu. Tena
Neema.
pia sema basi karibieni kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna hela hapo. So problem yako wewe ni mbishi, mpaka nafundisha bado unajiuliza, bila hela inawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujawahi kutafuta hivi vitu. Andiko letu tulioanza nalo la Isaya 55, mnalikumbuka, ambapo Biblia inasema njooni mnunue bila hela, sio mpewe. Neno mnunue maana yake this is business. Biblia inasema njooni mnunue bila hela. How can I buy? Naweza kutumia kipawa, naweza kutumia nini? Neema.
Yes.
Na kama hamwezi kutembea katika hii neema, hamwezi kuwa na shuhuda hapa. That's why nowadays tunakosa shuhuda zenye maana kanisani. Hatuna shuhuda powerful. Why? Hamna neema. Neema inaweza kupeleka showroom. Neema ikamwambia choose a car. Neema.
Oh yes.
I know huwezi kuamini kwa sababu uko mbali, umeipungukia neema. But kuipungukia neema ni kuwa mbali. Kukaa kwenye neema, Biblia inasema njooni kwa ujasiri kwenye kiti. Kwa kuna wengine wanakimbia neema, wengine wanaenda kwa ujasiri. Wewe uko maili ngapi kutoka kwenye neema? That's why your faith has died. You don't even accept what I'm teaching now. Kwa sababu Biblia inasema neema inakaribiwa, wewe unaikimbia neema. The more watu wanamtafuta Mungu, wewe ndio unahesabu ibada za kwenda kwa mwezi, unaenda moja. Alafu anataka uishi kwa kanuni ya Mungu. Dunia inafanikisha. Yes. Dunia inatoa maisha mazuri. Yes. Lazima tu penye ukweli tuongee kwa kanuni zake ambazo utakuja kuhukumiwa kwazo. Dunia ina kanuni zake. Mimi nawafundisha watu ambao kama unampenda Mungu, umeamua kumfuata Mungu, kanuni usitumie za kule.
Oh yes.
Pia sema mtu asipungukie neema. Na hapa anasema njooni kwa ujasiri. Rudisha andiko Waebrania 4:16. Anasema hivi, basi na tukikaribie. Kumbuka hao wengine wanaipungukia neema. Upande wa pili wanafanyaje? Wanaikaribia. Na wanapoikaribia, Biblia haisemi muikaribie mwende mbinguni. No, wala.
Hii issue sio ya mbinguni wala. Biblia inasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neema inatusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji ulionayo yanatakiwa yakumbane na nini? Na neema. Yoyote unaweza kutaja. Sasa umeona Mungu ana mfumo, ana manual book ambayo hapo, ambayo alitaka tuishi nao. Lakini sisi tunatumia manual book nyingine ya watu waliokaa duniani waliochanganyikiwa, wanatuambia maisha yanaenda hivi, kanuni za maisha hivi. Na tunaingia kwenye mtego pia wa elimu tulizojifunza huko, tunaanza kuzifuata na kuweka Biblia pembeni, of which zile zinatakiwa tuangalie zinazo align na Biblia, sio zinazoenda contrary. Mpaka leo tunaanza kuambia Mungu afanikishi, Mungu afanikishi. Ni njia zinaonekana kama za kisasa za wahubiri waliosoma. It's a demon. Inaonekana kama mhubiri amesoma sana huyu. Anakuambia no, no, no. Mungu afanikishi maisha ya kawaida. Hapana. Mungu unaweza kuongea sentence kanisani wakati Biblia inasema neema inatupa mahitaji. So kuna mahitaji mengi mnayo, but problem ni nini? Huna neema. Listen to me. Kama mmeshindwa kupata shuhuda kubwa kubwa, Mungu anao watu wake amejisazia masalia ambao wanatembea kwenye neema.
Oh yes.
Na wanaweza kukuambia I have this, I have this, I have this, it cost nothing. Mithali 22:1. Turudie andiko hilo, tushalisoma mwanzo. Kuna kitu nataka kuonyesha zaidi. Heri kuchagua jina jema kuliko na neema kuliko fedha. Meaning kuna kitu nilikuwa sijakielezea, ni uchaguzi. Kuna walioamua kuchagua hela na kuna walioamua kuchagua neema. Na ngoja niwaambieni, hii neema, hii pesa mnazozitafuta wakati mwingine without favor, without grace haikai. Kwa nini nimeweka neno pia favor au kibali? Kwa sababu baadhi ya version unaweza kulinganisha kwa Kiingereza inataja favor. So simply chagua. Kwa Mungu anajua kuna watu ambao hawawezi kuchagua neema. Wanataka vitu tangible vinavyoonekana. The Bible says a good name is rather to be chosen than a great riches. And loving favor. Love, actually you need to love it. More than money, more than loving money. Ndio Biblia inasema msipende fedha. Biblia inajua inachokisema. Biblia inapokataa usipende fedha, kwa mara nyingine inasema love favor. A good name is rather to be chosen than great riches. And loving favor rather than silver and gold. Kama unataka kuchagua, Biblia inasema ukichagua unini? Utajiri. Sawa? Au kama kuchagua jina jema, na ukichagua kupenda nini? Kibali, au kuchagua kupenda silver na gold, ni uamuzi. Mimi nimechagua kibali. Na naweza kwenda nchi yoyote, kijiji chochote, sehemu bila kujitambulisha, lakini watu wakaanza kunihisi huyu mtu tofauti bila kuongea na wanijui. That's why watu kwenye favor hawajielezi sana. Unanijua mimi, unajua mimi naitwa nini? Naitwa professor fulani, nani kakuuliza? Kuna mtu mwingine anaenda anakaa kimya, kila mtu anataka muulize, who are you? Neema inaongea. Unashangaa tu anakimbizana tu, apewe juisi. Alafu na wewe unamwambia, yeah, I'm fasting. Mpaka wanafuatilia ratiba yako, utamaliza kufast saa ngapi? Wakupe juice. Neema inaongea.
Aha.
Wewe sasa mpaka unajibinua binua, unajibinua binua, unapiga mapicha picha kwenye mtandao, unaonyesha vikalio vyako kama kashata. Yaani unahangaika. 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 Unajaribu kuedit picha, unaedit, unaweka rangi ambayo kwenu hamna mtu mwenye rangi hivyo. Tunajiuliza ni Mwarabu, tunajiuliza huyu ni Muhindi. Kumbe ni haika tu wapo. Unatafuta kibali kwa lazima. We manka, kwenu kuna mtu mweupe wa hivi?
Unajiedit. Ukiona mtu anaangalia, tutafika hilo eneo, sitafika eneo. Ukiona mtu hivi ujue favor hakuna.